Housegirl mmoja aliajiriwa kufanya kazi katika nyumba ya matajiri sana. Alifanya kazi kwa kujituma mno na kila mtu alimpenda katika nyumba ile. Kila alipopata mshahara alitumia pesa kidogo na nyingine iliyobaki kuagiza kijijini kwao, kwa sababu wazazi wake walikuwa ni wazee sana, hivyo ilimbidi kuwatunza kwa kila namna. Bosi wake kuna kipindi ilifika akaanza kumjaribu kwa kudondosha pesa, lakini house girl aliziokota na jioni akawa akimpa bosi wake. Mama, samahani, pesa ulidondosha asubuhi, nimekutunzia. Mama alifurahi sana, akampa ile pesa iwe yake. House girl alifurahi zaidi kwa kuona kila siku anazidi kuaminiwa na bosi wake. Mtoto wa bosi alikuwa akisoma nje ya nchi, akarudi kwa ajili ya mapumziko. Alikuwa na umri mkubwa kidogo kuliko house girl, aliitwa Johnny. Alikuwa mrefu, handsome na mpole sana. Bosi alimwambia house girl, mwanangu Johnny leo atarudi, tutaenda kumpokea uwanja wa ndege wote, kwa hiyo jiandae. Taarifa hii ya house girl ilimfurahisha sana. Walienda kumpokea Johnny, akimtazama house girl kwa huruma na upendo mwingi. House girl alimtazama Johnny kwa upendo zaidi. Nadhani hapa utaona kabisa ni kiasi gani ambapo macho aliweza kuwaunganisha na kusababisha kitu ambacho kinaitwa upendo ndani ya mioyo yao licha ya wote kukaa kimya. Nyuma ya gari walikaa Johnny na house girl, huku mama akiendesha gari. Ukimya ulitawala sana katika safari hii ya kurudi nyumbani. House girl alivunja ukimya, akaongea kwa sauti na Johnny ya upole kabisa, akimweleza hisia zake. Soma Johnny, baadaye utanioa. Nakupenda sana Johnny, nitakuwa mke mwema wa watoto wako. Mungu amekuchagulia mimi niwe mke wako. Aliongea house girl kwa sauti ya upole na utulivu, huku gari likiendelea kutembea. Johnny hakujibu kitu. House girl akaongeza, Johnny, unaogopa kwa kuwa sijasoma? Naweza kumlea mwanao vizuri, kupika na kufanya usafi vizuri kuliko hata aliyesoma. Elewa nakupenda. Ni vigumu sana kwa mwanamke kueleza hisia zake kwa mwanaume kulingana na utamaduni ambao tumejiwekea. Mfano, wewe unanisikiliza, kama ni mwanamke, unaweza kumwambia mwanaume hisia zako. Unaweza pia ukaweka maoni yako kwenye sehemu ya comment section. Lakini maneno haya yalisikiwa na mama wa John, akaanza ukorofi wa kumgombeza house girl. Wewe huwezi kuolewa na mwanangu aliyesoma, huendani naye hata kidogo. Acha kumchanganya mwanangu, kama utaendelea nitakufukuza kazi, alisema mama huku akiingiza gari getini. Nisamehe, sitarudia, usinifukuze, ni mimi pekee nawasaidia wazazi wangu wazee. Ukinifukuza watakufa kwa kukosa msaada. Nisamehe tafadhali, aliongea house girl huku akibubujikwa na machozi kuashiria alijutia kosa lake. Hali ile ilimuumiza sana Johnny na kuhisi mapenzi ya kweli toka kwa house girl. Johnny alibaki akainamisha kichwa bila neno. Waliingia ndani, house girl alitayarisha chakula na baadaye kumpelekea maji ya kuoga bafuni. John alienda kuoga, lakini akiwaza maneno aliyoambiwa na house girl. Mimi naweza kulea, kutunza, kupika na kufanya usafi vizuri kuliko hata waliosoma, na nitakuwa mke bora. Sauti ya maneno ya house girl ilikuwa ikijirudia kichwani mwake mwa John kila mara. Jioni walikula na kusali kisha kwenda kulala, ila house girl na John walibaki sebuleni kuburudisha macho yao kwa kuangalia TV. Bado house girl hakukata tamaa, alimpenda kweli John. Alitumia muda ule kumweleza John hisia zake. Ikawa katika kusema, mama akatokea chumbani na kuwakuta akiwa amekumbatiana pale sebuleni. Aliyakasirikia sana, kisha akachukua simu na kuondoka. John na house girl nao pia wakatawanyika kwenda kulala. Kichwani mwa John, house girl alikuwa akizunguka tu. Kichwani mwa house girl ni John alikuwa akimsumbua ubongo wake. Kweli mapenzi yana nguvu kubwa, sijui itakuwaje, ila nampenda huyu Neema house girl wetu. Mama hamtaki, da, alijisemea John na kisha kulala zake. Asubuhi ilipofika, mama aliamka na ugomvi kusema hata kama mwanaye atampenda house girl Neema, basi Wasingeoana kwa kuwa ni familia mbili tofauti, tajiri na masikini. Pia Neema hajui chochote kwa kuwa hajaenda shule. Maneno mama alimkasirisha sana John na akaropoka akisema, mama, mimi nampenda Neema, nitamwoa hata iweje, ni mimi nitakayeishi naye, sio wewe. Nipo tayari kwa lolote, hata kuacha chuo. Mwanangu, umelewa? Labda mimi nisiwe mama yako niliyekunyonyesha na hizi chuchu. Huku akishika kifua chake aling'aka mama yule. Muda wote Housegirl alikuwa akipiga magoti kuomba msamaha huku akibubujikwa na machozi mashavuni. John alimshika kisha akamfuta machozi na kumsimamisha housegirl. Kitendo kile kilimpa mama hasira, akachukua kiti kilichokuwa karibu na kumtupia John kikampata mkononi. John alikimbia na kufungua geti kisha kwenda nje, na bahati mbaya sana akagongwa na gari lililokuwa likiendeshwa kwa kasi, akafa pale pale. Mama alilia sana, mzaha mzaha, kamba hukata jiwe. Ni kweli John alikufa na kumwachia maumivu makali ya moyo house girl. Mama alimchukia na kumlaumu sana house girl, akamfukuza baada ya mazishi ya mwanaye. House girl Neema hakuwa na pakwenda kwa kuwa hakupewa pesa malipo zake licha ya kufanya kazi kwa muda mrefu kwa mama huyo. Aliona bora aende kwenye kaburi la John, aliombeleza usiku kucha, mchana alizunguka mjini kutafuta riziki na usiku kurudi kulala, akiombeleza kando ya kaburi la John, huko mbu wakimbembeleza kwa sauti zao na kumnyonya damu mpaka siku 40 akarudi kwao kijijini. Funzo la stori hii ambayo umesikiliza tangu hapo awali ni kwamba siku zote hakuna chenye nguvu kama mapenzi. Usivuruge mapenzi ya watu kwa sababu zisizo na msingi. Upendo wa kweli hautokani na elimu, mali au vitu ulivyo navyo, ila utu wa mtu. Kuwa na mamlaka kusifanya uharibu wenzako kama alivyofanya Mama John. Usitumie hasira kufanya maamuzi kama Mama John na kuleta maafa. Onyesha upendo wa kweli kama alivyofanya house girl Neema. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Stori hii imetungwa na Franco Samuel na kuandikwa na Franco Samuel na kusomwa na mimi Mposi Wonderful, na hii ni Mposi TV. Asante kwa yale ambayo umesikiliza muda wote huo, lakini pia nikukumbushe jambo. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili wa kwanza kupata habari mbalimbali, lakini pia usisahau kushare, kulike na kadhalika. Na pia niambie ujumbe ambao umeupata kupitia story hii na ni kipi ambacho umejifunza kwa namna moja ama nyingine. Maoni yako ni muhimu sana. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Mposi Wonderful. Lakini kwenye mitaa ambayo tunaishi tunao wakina mama John wangapi? Na je, wakina Neema wenye upendo wa kweli wako wangapi? Lakini je, pia wakina John ambao wako tayari kupoteza mali kwa ajili ya wale waonyeshao upendo tuko nao? Wewe ni yupi katika kundi hili? Je, ni John ambaye uko tayari kufanya kila jambo kwa mtu ambaye umempenda licha ya uwezo wake kuwa duni? Ama wewe ni Neema ambaye una uwezo wa kufanya kila jambo kwa ajili ya mpenzi wako kuhakikisha anafurahi licha ya hali yako duni ambayo uko nayo? Ama wewe ni Mama John ambaye hutaki kabisa kuona kwa namna moja ama nyingine mtu wako wa karibu yuko na mtu ambaye unahisi haendani naye? Hayo yote ni maswali ambayo unaweza ukajibu kwenye sehemu ya comment section hapo, na imani kabisa utakuwa umejifunza kwa namna moja ama nyingine na kwa kina kabisa juu ya story hii.